Ni mahanjam ya kisiasa. Wafuasi wa chama cha mashinani wakijimwayamwaya katika barabara za mji wa Narok wakimpigia debe kinara wa chama hicho Isaac Ruto na mbunge wa Narok Magharibi Patrick Ole Ntutu ambaye sasa ameabiri meli ya CCM katika safari yake ya kumbandua gavana wa kaunti hiyo Samuel Ole Tunai kutoka mamlakani.
Kwa uamuzi yenu wa kusema ya kwamba mnachagua ndugu yetu Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, mimi nawaambia ni jukumu lenu.
Na tafadhali chungeni na chungeni ile masanduku. Unajua waizi wako karibu, unajua wezi kabisa.
Siku chache zilizopita naibu rais William Ruto amekumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa vigogo wa chama cha KANU na chama cha mashinani. Pambio ya leo mjini Narok haikuwa tofauti. Ingawa naibu rais ametupilia mbali madai ya viongozi hao, bonde la ufa huenda ikakumbwa na mawimbi makali ya kisiasa huku kampeni za uchaguzi mkuu ujao zikiendelea kushika kasi.
Vijana wetu hawana kazi, shida ya njaa na shida ya maji, shida ya barabara, shida ya school fees, shida ya ugonjwa, shida ya security ndio inaendelea kukumba wananchi wa Kenya. Hiyo mambo tutahakikisha tumenyorosha.
Viongozi wa chama cha mashinani wakionekana kutofautiana na kinara wa KANU Gideon Moi katika hatua ya chama cha KANU kuamua kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta kuchaguliwa tena kama rais.
Tuna support seneta wenyu Mheshimiwa gavana wenyu Mheshimiwa Patrick Ntutu, kwa sababu ninyi wote mumesema muko wapi? Ndani, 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 ndani.
Stephen Letoo, Citizen Nipashe.